Ni mwendelezo wa mengi mazuri yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni preview ndani ya Uhondo Online TV, tukitazama machache kati ya mengi ambayo yamejiri katika ukanda wa kimichezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa siku ya jana kati ya Tanzania Prisons, wenyeji wa mchezo, wakiwakaribisha Young Africans, Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kusitisha ile safari ya sare mbili mfululizo za msimu uliopita za bao 1-1 katika uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa mjini Sumbawanga. Katika mchezo huo yapo matukio mengi ambayo yalijiri, hususan matukio ya mabao ambayo yalikuwa ni muhimu zaidi, bao la Samson Mbangula, lakini Faisal Salum na Khalid Aucho wakaja kurekebisha mzani na mpaka mapumziko mabao yakawa ni 2-1. Moja ya tukio ambalo limeweza kuteka taswira kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na penalty ambayo imeonekana kwa picha za marejeo. Saido Ntibazonkiza antibiotic alihusiana na Heritier Makambo akiwa pass. Baada ya hapo akaja kusukumwa na kwenda chini, lakini tafsiri ya mwamuzi haikustahili kuwa penalty kwa namna ambavyo yeye aliona. Sasa baada ya tukio hilo, kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara, msemaji huyo wa Young Africans, yeye ameweza kutoa neno juu ya tukio hilo na ameandika: sipati picha hii penati wangenyimwa Prisons au Makolo. Toka jana hadi Christmas inaingia, story ingekuwa moja tu, lakini kimya. Wachambuzi wa michongo wanajitia hawajaona kitu. Kuna mmoja hadi mida hii hata kuposti matokeo anaona aibu, itakuwa ilibeti kwa Diamond. Kesho na kesho kutwa mbugila mbugila, hawa hawa wanataka tuwaelewe kwenye mpira huu huu na kujifanya wao ndio wanajua soka kuliko hata Pele au Messi. Ipo hivi, unapoamua kujiita mchambuzi lazima uwe fair katika uchambuzi wako na hupaswi kuangalia maslahi yako au mapenzi yako. Tunaita kubalance tumbo na shobo. Yes, kiukweli hii fani ya wachambuzi wa soka nchini imeharibiwa na watu wa hovyo hovyo ambao kwao wao njaa ndio inawafanya waamue la kuchambua. Ukiacha uozo wa baadhi ya watu katika football nchini, eneo lingine la hovyo zaidi katika kudidimiza soka letu la Bongo ni hawa baadhi ya wachambuzi, aidha hawajui au ni watu corruption. Yani kweli hii penati wamenyuti kama hakuna lililotokea. Prisons au timu lao gonjwa gonjwa, ingetokea wangenyimwa penati kama hii, Mtume Muhammad wangetengeneza hadi picha za mnato za uongo uongo kuprove upumbavu wao. Hiyo ni kauli aliyoweza kuiandika Haji Sunday Manara juu ya tukio hilo ambalo lilistahili kuwa penalty kwa mujibu wa maelezo yake, lakini kwa mujibu wa picha za marejeo pia ilistahili kuwa penalty, lakini mwamuzi jicho lake unaweza kusema liliingia mchanga. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Hakikisha umesubscribe, like, share na taarifa zote ambazo tunakufikishia.